Bondia Hassan Mwakinyo hii leo ameruhusu maswali katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kupitia katika ukurasa huo wa Instagram, katika Insta story amejibu baadhi ya maswali mbalimbali yanayowatatiza mashabiki wake, yanayowafurahisha na yale hata yasiyowafurahisha mashabiki wake. Sasa nakusomea maswali moja baada ya nyingine katika ukurasa huo wa Instagram hii leo. Msikilizaji mmoja akataka kujua na mfuatiliaji wake huyu wa Instagram akataka kujua, nikiomba unisaidie hicho kiatu waweza nisaidia kaka? Akiweka na alama ya kucheka, bila shaka akizungumzia kiatu ambacho amekivaa katika posti moja hivi ya Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Na Hassan Mwakinyo akimjibu, hivi ni kwa ajili ya ulingoni tu brother, sio mtaani, lakini naweza kukupa kama tunavaa ama kama namba tunavaliana, akiandika hivyo. Mwingine akimuuliza Hassan Mwakinyo, kaka nahitaji kuwa kama wewe, nifanyaje? Je, unaweza nisapoti? Mwakinyo akamjibu, fanya mazoezi kwa uchungu sana na kujituma, unaweza kuwa zaidi ya kila kitu. Mwingine akamwambia, unaweza nionga 10,000? Mwakinyo akamjibu, muone Mina Ali ndio mweka hazina wangu, akamjibu hivyo akimtania hivyo. Kwa nini ulikubali kuuza pambano lako na Liam Smith? Huyu msikilizaji na mfuatiliaji wa Instagram wa Hassan Mwakinyo akimuuliza hivyo. Na Mwakinyo akamjibu, usiishi kwa kukariri, fanya kazi, achana na betting. Akimwambia hivyo huyu msikilizaji ambaye alimuuliza kwamba kwa nini ulikubali kuuza pambano lako na Liam Smith. Na Mwakinyo kama nilivyokuambia akimjibu, usiishi kwa kukariri, fanya kazi, achana na betting. Hiyo inatokana na kile ambacho kimekuwa kikisemwa na baadhi ya watu kwamba pambano lake na Liam Smith lililofanyika Septemba 3 mwaka huu, Mwakinyo aliuza pambano hilo, lakini ndio hivyo, Mwakinyo amemjibu huyu mtu aliyetaka kufahamu akimuuliza kwa nini ulikubali kuuza pambano hilo na Liam Smith, lakini Mwakinyo akamjibu kwamba usiishi kwa kukariri, fanya kazi, achana na betting, akimaanisha kwamba hajauza pambano hilo, bali ni kile ambacho alikielezea katika siku mara baada ya kupoteza pambano hilo. Ulingoni lini omboi tunafungua ama tufunge ndimi zao? Akiweka na vialama vya kumoto akimwambia ulingoni lini homeboy tuwafunge ndimi zao. Mwakinyo akamjibu, nitapigana soon Brad, na kwa bahati mbaya sifanyi kwa ajili ya watu, ni maisha yangu binafsi. Akimjibu hivyo waliotaka kujua ulingoni lini tena atapigana hivi soon. Hassan Mwakinyo akijibu hivyo. Tunakutegemea Tanzania Brad, akiandika hivyo mtu mwingine huyo, na Hassan Mwakinyo akiweka vialama vya love. Si mwingine akamwambia, hiki ndio kile kiatu chetu kilichopotea. Mwakinyo akamjibu naam. Homeboy, ushawahi kuwaza kuingia katika jimu ya Tyson? Mwakinyo akamjibu hapana kaka yangu. Huyu aliyemuuliza kwamba hata ama alitegemea ama ashawahi kuwaza kuingia katika jimu ya Tyson, na Mwakinyo akamjibu hapana, hakuwahi kutegemea kuingia wala kuwaza katika jimu ya Tyson. Katika posti nyingine hapa Mwakinyo ameweka picha tu akiwa anacheza simu na kuandika, watu wote katika timu yangu walikosa visa. Hiyo ni taarifa ambayo amewapasha pia wasikilizaji wake kwamba kitu gani ambacho labda pengine kilipelekea siku ile ya pambano hakuwa na watu wake katika timu yake waliozoeleka, na Mwakinyo akamjibu hivyo huyu shabiki akiweka maelezo haya katika Insta story kwamba watu wote katika timu yake walikosa visa. Mwingine akamuuliza, kwani zoezi mbele za watu bro? Kwa nini zoezi mbele za watu bro? Anamaanisha nini? Lakini Mwakinyo akamjibu, kupigana hatupigani chumbani. Haya, hapa nimemuelewa. Bila shaka anamaanisha kuna baadhi ya picha na video ambazo Mwakinyo anaonesha yuko katika mazoezi, lakini pembeni akiwa na watu. Na huyu jamaa anamuuliza kwa nini zoezi mbele za watu braza? Na Mwakinyo anamjibu kupigana hatupigani chumbani. Mwingine huyu hapa au hii Mwakinyo ameweka picha akiwa amesimama hivi na kuandika, hakuna aliyeumia kushinda mimi, ninayeamka alfajiri kila siku na nimeshukuru. Hakuna aliyeumia kushinda. Hakuna aliyeumia kushinda mimi ninayeamka alfajiri kila siku na nimeshukuru, akiandika hivyo. Bila shaka anamaanisha kwamba yeye ndio ameumia kutokana na matokeo yale ambayo ameyapata kutokana na pambano lile la Liam Smith, kwa sababu yeye ndio anaamka kila siku alfajiri bila shaka kufanya mazoezi. Mwingine akamwambia, enka imepona kaka? Mwakinyo akamjibu, kiatu kilikuwa kinanibana kidogo. Akamjibu hivyo. Mwingine akamwambia, pambano larudiwa ama mbwembwe tu braza? Mwakinyo akamjibu, na kusikiliza wewe promota. Mwingine ama hii post nyingine akaweka picha yake akiwa amekunja ngumi hivi na akaandika, iliumiza watu wengi sana ambao wamekuwa mstari wa mbele kuniombea Mungu, akiandika hivyo. Posti nyingine akiweka picha akiwa anampiga ngumi Liam Smith na akaandika, watu wanawezwa na Mungu tu, watu wanawezwa na Mungu tu, akiweka na vialama vya kuamua ama kuinua mikono juu. Posti nyingine akiwa amesimama hivi amekunja mikono yake akiandika, kukata tamaa kwangu ni siku utayosikia, rest in peace Mwakinyo, akiandika hivyo. Mwingine huyu akamuuliza, una mpango wa kupanda mlima Kilimanjaro? Mwakinyo akamjibu naam. Mwingine akamuuliza, dogo Salim Tango haupo naye sawa? Hatuwaoni mkibor, tatizo nini champion? Mwakinyo akamwambia kamuulize. Mwingine akamwambia, ushauri tu, itabidi lijengwe sanamu Makokora darajani pale, tukipita tupige, bila shaka tupige picha. Mwakinyo akamjibu, nchi ngumu sana hii, nilitaka kupewa mtaa tu, hakuna mbunge, na nilitaka kupewa mtaa tu, kuna mbunge akaleta jilas. Mwakinyo akiandika hivyo, nchi ngumu sana hii, nilitaka kupewa mtaa tu, kuna mbunge akaleta jilas. Alikijibu kile ambacho ameulizwa na huyu jamaa, anasema kwamba ushauri tu, itabidi lijengewe sanamu Makokora darajani pale tupige picha. Mwingine akamwambia, ni kitu gani upendelei katika maisha yako? Najua vitu vingi ila taja kimoja tu. Mwakinyo akamjibu, sipendi watu wenye tamaa, wanafiki na huwa siwasamei. Sipendi watu wenye tamaa, wanafiki na huwa siwasamei, akiandika hivyo. Braza, hivi rematch na Smith itakuwa Tanzania? Akimwambia hivyo, akimuuliza hivyo Hassan Mwakinyo. Mwakinyo akamjibu, hakuna promota mwenye hela ya kumleta Smith hapa, akimaanisha kwamba pambano hilo halitafanyika Tanzania. Mwingine akamwambia, ni kweli rematch ipo? Maana Mwijaku alisema promota amegoma kaka. Mwakinyo akamjibu, usiniulize maswali kama wewe ni mwenda wazimu. Usiniulize maswali kama wewe ni mwenda wazimu. Akijibu swali hilo ambalo limeulizwa, ni kweli rematch ipo? Maana Mwijaku alisema promota amegoma kaka. Mwingine akamwambia, walikupa pesa ngapi kule mjini Liverpool? Na Mwakinyo akamjibu, za kutosha kabisa. Mwingine akasema, unajisikiaje wanaposema uliuza pambano kaka? Mwakinyo akamjibu, kawaida tu, kama ambavyo ningeshinda wangesema nimenunua. Swali lingine huyu anasema kwamba unajisikiaje unavopoteza pambano rahisi kama lile la Liverpool, kozi ulilitawala? Mwakinyo akamjibu, na wewe unayo fursa ya kushinda pia, tumia hiyo yako. Mwingine akamjibu ama akamuuliza, which thing motivate you brother to be a box player? Mwakinyo akamjibu, my mom. Mwingine akamwambia, champions, ni upi bondia wako wa muda wote katika world boxing? Mwakinyo akamjibu, ni Terence Crawford, akamjibu hivyo. Mwingine akamwambia, champion, kuelekea rematch umepata dili za wadhamini, kwani mavazi yako yalikuwa Prime the Icon? Mavazi yako yalikuwa Prime the Icon? Mwakinyo akamjibu, ndio maana ya begi kupotea, akamjibu hivyo. Mwingine akamwambia, dua nyingi tu kwako, ala kuongezee alichokujalia, ukijua unajua bra, unajua sana. Mwakinyo akamjibu, Allahumma amin. Watu wa Tanga tupo na wewe brother, one love, akamwambia hivyo, ninyi ni moja wa fahari zangu kubwa sana, akamjibu hivyo. Bro, mimi sina swali, ila pambano la mwisho lilituvunja mioyo sana, tulitukana sana mashabiki zako. Mwakinyo akamjibu, walio wakiamini juu yangu wako lili sana, hawawezi yumbishwa na watu, akamjibu hivyo. Kwa nini umepigwa kiboya mwanetu, umetuaibisha mashabiki wako, ukiangalia yule mzungu kolo tu kwako. Mwakinyo akamwambia, wewe si shabiki yangu, wewe si mshabiki wangu, wao hawawezi kuzungumza kama hivyo.
Mwambia wewe sio mshabiki wangu, wao hawawezi kuzungumza kama hivyo. Yani mashabiki wake wa Mwakinyo hawawezi kuzungumza kama alivyomuuliza huyu jamaa. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekijibu Hassan Mwakinyo kutoka maswali mbalimbali yaliyoulizwa na mashabiki wake kupitia katika ukurasa wake wa Instagram?